Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu kwenye maombi ya kukomboa nyota. Pale dukani
Subiri kwanza aseme alafu uje uoneshe.
kwangu kulikuwa na kandege kila siku kanaingia kanatoka, mauzo kila siku yanapungua. Namrushia chumvi lakini anaingia anatoka. Kana najiuliza huyu ndege, nikajua sio ndege wa kawaida. Kila siku mauzo yanashuka. Baada ya Alhamisi ile iliyopita tuliomba sana kukomboa nyota. Tulivyotoka hapa kufika Ijumaa ile asubuhi tumeingia nani, nasikia ndege analia lakini simuoni. Nikamtafuta ndege sikumuona, nikaachana naye. Tukaja kwenye mkesha. Tulivyotoka kwenye mkesha hapa asubuhi kwenda kufungua duka, nikakuta huyo ndege amekufa.
Amekufa mwenyewe.
Akafa mwenyewe baba. Kwa hiyo sasa hivi.
Muoneshe picha. Picha unayo? Huyu hapa muoneshe. Anaaga kabisa. Jamani, yamekwisha, nyota yenu chukua. Na ndege sio mzuri kwenye maandiko. Yesu anasema mtu mmoja akapanda mbegu yake kando kando mwa njia, ndege akaja. Haleluya. Ndege sio mzuri. Kwa hiyo adui amekufa, hongera sana. Njoo nikuwekee mkono. Yes. Uzima, uzima, uzima. Yes. Uzima kwenye nyota, uzima kwenye biashara. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu anavyopigania familia yangu. Natoa ushuhuda kwa ajili ya binti yangu. Ilikuwa siku ya jana, binti yangu alikuwa anaumwa tumbo, ana kama wiki nzima, mtoto achezi tumboni. Sasa jana kwenye muda wa saa 3 akanipigia simu, mama, tumbo linauma, nahisi kama vile uchungu. Nikamwambia unasikia kusukuma? Akaniambia ndio. Nikamwambia basi nakuja. Nikawa nimetoka kazini nimekwenda nyumbani kwake.
Ndio.
Kufika nikamkuta ameshatoka chooni, anasema amesikia kusukuma. Ile anaenda kusukuma, anasikia kitu kigumu. Akang'aniza kuvuta kile kitu, ikawa imetoka ilizi.
Imetoka ilizi.
Ndio. Kama ametoa ile ilizi, nilipofika akawa amenionyesha. Basi nikamchukua, nikamwambia mtoto anacheza, akaniambia acheze. Nikawa nimemchukua tunakuja naye kanisani hapa, mtumishi akawa amemuombea. Ndani ya kuwa amemuombea, nikaona mtoto ananyanyuka anaanza kucheza. Ikabidi nimchukue twende hospitali, wakampiga radiotherapy, wakamkuta mtoto ni mzima. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa pia amemfungua kwa kupitia chumvi. Baada ya kusema mtoto acheze, nikamwambia tumia chumvi kwa kuoga na kunywa. Namshukuru Mungu sana.
Haleluya. Sasa bila hiyo ilizi kutoka, haleluya, ina maana angefanywa operation au mama mtoto angekufa. Madaktari wajiuliza hiki ni nini? Hii ni zaidi ya madaktari. Madaktari hii elimu hawezi kujua. Wangeshangaa njia iko wazi, tini mtoto atoki. Haleluya. Kwa hiyo baada ya ilizi kutoka, mambo yakawa vizuri. Tuoneshe ilizi. Tuoneshe, tunataka tuone. Tunataka tuone kwa macho.
Ilizi yenyewe baada ya kuwa nimeona, kwa sababu nilishangaa naviona tu kwenye TV, yani niliona kama vile ni maajabu. Huwa navisikia tu lakini sijawahi kuvihakikisha. Ikabidi ilikuwa imefungwa kitambaa cheusi na kamba nyeusi. Ndani kuna kipepsi na kuna vimiti miti na kama vinyoya vya paka vile au mbwa. Kwa hiyo nikafungua, nikanafungua kamoja mpaka zote.
Ndio hii hapa. Fungua, fungua tuoneshe. Na kuna mtu ambaye unasikia mguu wako wa kulia unawaka moto kwenye unyayo. Kama uko hapa njoo nikusaidie. Muoneshe, muoneshe. Mguu wa kulia unawaka moto kwenye unyayo. Tunapoongea hapa lakini ni wengi.